Kwenye kaunti, viongozi wa UDA kaunti ya Nyandarua wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Faith Gitau wamewakosoa wanaopinga utekelezaji wa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, wakisema kuwa yeye ndiye kinywa cha rais na naibu wa rais na anachokifanya ni kutoa taarifa kwa serikali. Akizungumza katika kanisa la Katoliki la Boimani eneo la Oljororok, kaunti ya Nyandarua wakati wa Jumapili ya Mitende, Gitau alisisitiza kwamba hakuna migogoro ya uongozi kati ya viongozi wa Mlima Kenya. Mbunge huyo pia alihimiza KRA kuachilia makonteina ya wanabiashara wasio na hatia.
Sisi ni watu wa kushikilia wanabiashara, wale wako Nyamakima, wale wako Nairobi, wale wako Kenya mzima. Na all the government agencies, our work is to incentivize the businesses and enterprise in Kenya. Na nauliza all the government, shirika zote za serikali kama KRA, na wauliza kwa heshima, as you do changes and especially increasing duty like the one we saw recently, it is important to do public participation. Mimi nataka niwahakikishie wanabiashara wote Kenya, sisi tuko kuwashikilia, na ile makonteina zimeshikiliwa pale port. Nauliza kwa heshima, KRA wafanye namna ya haraka haraka, waachilie hizo container.
I think Ndindi is doing his work na anashikilia His Excellency William Samoei Ruto, the President, and the Deputy President Rigathi Gachagua. Huyu ndiyo mouthpiece wa president wetu.